Ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Anatupenda.
Yeah.
Yesu ni Bwana.
Yesu, Yesu,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, wacha tulikabidhi neno la Bwana mikononi mwake. Baba wa uzima, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa masaa na majira haya.
Ndiyo Yesu. Asante Yesu.
Baba, tunasongea mbele za uwepo wako jioni ya leo, kama jinsi ulivyotunenea kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kinywani mwako Yesu. Hivyo basi tumekuja mbele zako ili tukaishi katika neno lako ulilolituma maishani mwetu, e Bwana. Baba, tunaomba nguvu mpya na kibali jioni ya leo. Tuwezeshe na utusaidie katika safari hii. Wacha Yesu nisinene yaliyo yangu, bali Bwana ukaniwezeshe kuyatamka yaliyo yako Bwana. Sifa na utukufu ni zako Mwokozi, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwanza nataka nimshukuru Yesu ni kwa ajili ya jioni ya leo. Nataka nimshukuru Yesu kwa ulinzi na kwa uzima aliyotuwezesha sote kuweza kukutanika jioni ya leo. Ninawapenda kwa jina la Yesu. Nimewamisi kwa siku nyingi, lakini jioni ya leo Yesu ni Bwana. Haleluya. Ametufanikisha na kutuwezesha tena kuweza kuonana masaa haya ambaye yeye mwenyewe ameyaruhusu mbele zake. Haleluya. Hivyo basi ninachukua fursa hii tena kwa wale wasionijua kwa majina, ninaitwa Benson Mkulo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninahudumu katika kanisa la Bombolulu chini ya mtumishi ama mchungaji Charles Ongoro. Na nyote mkabarikiwe jioni ya leo. Haleluya. Niko tu na maneno machache jioni ya leo ambaye ninahitaji tukashiriki pamoja. Haleluya. Amen. Nina swali ambalo ningelipenda kuulizana jioni ya leo. Je, ni nani anayejua kuomba? Haleluya. Na ni nani asiyejua kuomba?
Biblia inasema hatujui ila Roho ndio hutusaidia.
Haleluya. Amen. Amen. Basi jioni ya leo ujumbe wangu ni siri ya maombi. Haleluya. Kuna siri katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye aketie mahali pake pasiri. Haleluya. Yesu Kristo anakaa mahali pake pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya Yesu Kristo ama wale wanayomwamini nao wanakaa mahali pake pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kuna siri katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanaomba siku za leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kuomba kwao, pamoja na kuomba kwetu, tumebaki kuwa watu wenye manunguniko. Tumebaki kuwa watu wenye maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ni vipi ninaomba na sijibiwi? Ni vipi ninaomba na sipati? Bwana Yesu asifiwe. Ni vipi ninaomba na sioni? Haleluya.
Ni kwa sababu hujatambua siri iliyopo katika kuomba. Haleluya. Lakini utakapojua siri ya kuomba ama siri iliyopo katika maombi, hivyo basi hata katika maombi yako hautahitaji kusema mengi, ila Yesu anasema kabla hujaomba nalijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kabla hatujaomba, Bwana Yesu anajua kile tunachoenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza ametupa mtihani, maana anasema katika neno lake, ombeni kila wakati bila kukoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hajui ni nini tunachoenda kuomba. Haleluya. Lakini ametuhimiza kuomba kila wakati, maana mjaribu wetu yuko nasi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuomba huku ni lazima uwe ndani katika siri, maana maandiko yanasema yeye aketie mahali pake pa siri. Haleluya. Haleluya. Yesu anakaa mahali pa siri. Ndiposa leo kama jioni ya leo hatumuoni hapo, lakini yupo mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatumuoni lakini yupo pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Zaburi 91 kuanzia 1.
Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Ndio. Amen. Haleluya. Aketie mahali pa siri pake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyu anayeambiwa aketie mahali pa siri pake aliye juu? Ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa tutakaa ama tunakaa mahali pake pa siri pake aliye juu, Biblia inasema ya kwamba tutakaa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Siri ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi kama nilivyotangulia kusema, tunaomba kweli. Tunaomba, tunafunga na kuomba. Lakini je, tumewahi kujiuliza, pamoja na kwamba tunafunga na kuomba, pamoja na kwamba tunaomba siku zote, majibu tunayo ama hatuna? Hilo ni swali lako mwenyewe utajijibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna mtazamo ambaye Yesu anaangalia katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, kitu ya kwanza, maombi yako yasipoambatana na imani, haleluya, maombi hayo yanaenda bure. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa maombi yetu tumuombaye Mungu yawe kwanza tumeyatanguliza na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana pasipo imani hatutapokea kile tunachohitaji kwa Bwana. Amen. Na maombi yetu yakiwa na imani, kuna procedure katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwelekeo, kuna mwongozo, kuna viegezo katika maombi tunapoomba. Haleluya. Wengi wetu tunaweza kwenda kwa maombi lakini tukajisahau. Hata wengine wetu hatutangulizi kusamehe ama kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake tunatanguliza mahitaji yetu na hoja zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya maombi hayo hayana tena imani. Haleluya.
Yesu naye anabaki kutushangaa. Ndiyo nimewaambia katika habari za neno langu kuomba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapotazama maombi tunayaomba, anaona ni maombi ya unafiki, ni maombi ya kejeli, ni maombi ya kusukuma wengine ukutani, ni maombi ya kujionyesha, ni maombi ya kujifanya kwamba tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, kile tunachokiomba hatukipokei. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazidi kuwa watu wenye kunung'unika na malalamiko siku zote. Haleluya. Mbona nimeomba na sioni, nimefunga na kuomba siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, umewahi kurudi chini ya magoti na kumuuliza Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Suleiman alipoambiwa kuomba kile anachotaka, haleluya, alitazama duniani mote akaona ya kwamba kuna kitu ndani mwake anachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaomba kwa unyenyekevu na akaomba apewe hekima ya jinsi kuwaongoza wale ama ile kundi aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Hekima Suleiman aliyoiomba ilianza kufanya kazi immediately. Haleluya. Na Yesu akawa pamoja naye. Yesu akasema, hakika umeomba jambo jema. Je, jioni ya leo tunatamani Yesu atende nasi kutuambia hakika mumeomba jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani jioni ya leo anayetamani ya kwamba Yesu akaseme naye ya kwamba hakika katika maombi uliyoomba umeomba jambo jema? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoambiwa kuomba, tunaomba kwa mahitaji yetu wenyewe. Jioni ya leo tukiwa mahali hapa, kuna wenzetu ni wagonjwa, kuna wenzetu wamelala njaa, kuna wenzetu hawana makao, kuna wenzetu wanapitia hali ngumu. Je, umesimama na huyo mtu katika maombi? Bwana Yesu asifiwe. Umesimama na huyo ndugu anayelala njaa katika maombi, ukamwambia Mungu, hakika mkumbuke yule mtu. Leo mimi ninakula, kuna mwenzangu hana chakula. Bwana mkumbuke. Haleluya. Na kwa ombi hilo Yesu ataikumbuka na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa ombi ambalo umekumbuka wengine wetu, Bwana naye atatukumbuka katika huduma zetu. Bwana atatukumbuka katika maisha yetu. Bwana atatukumbuka katika hoja za mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu anasema neno hili ya kwamba usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, kisha ufanye nini? Funge malango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende katika Mathayo 6. Mathayo 6 hapo moja. Kuanzia hapo.
Kitabu ni Mathayo 6 kuanzia 1. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mstari wa 2. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili wakatukuzwe na watu. Mstari wa 3.
Ruka uende 6.
Mstari wa 6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Amen. Haleluya. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini Atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anasema na mtu personal. Bwana Yesu asifiwe. Hazungumzi hapa sasa na umati, anazungumza na mtu mwenyewe. Hivi leo tuko mahali hapa zaidi ya watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anazungumza na mtu mwenyewe. Haleluya. Ya kwamba wewe usalipo. Haleluya. Sasa ingia katika chumba chako cha ndani. Amen. Kisha ukishaingia katika chumba chako cha ndani, ufunge mlango. Kisha uombe kwa Baba yako aliye sirini. Haleluya. Naye utakapomuomba Baba yako aliye sirini, yeye naye atakujibu. Haleluya. Kufunga malango ni kuingia katika unyenyekevu wa moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepitia mambo mengi mchana wa leo, lakini unapofika mbele za Bwana sasa unajisongeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unafunga milango ya mawazo yako yaliyo maovu. Tunafunga milango ya mawazo machafu. Tunafunga milango ya yale macho ambayo yametazama visivyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Na kujiumbia kunyenyekea ndani mwetu, ili yeye aonaye sirini akaweze kutujibu kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu anatamani yule mtu anayeingia katika chumba chake cha siri, anayeingia katika chumba chake na kufunga malango. Haleluya. Ili atakapoingia katika chumba chake na kumuomba Mungu katika unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu atamjibu. Haleluya. Wako wengi waliomuomba Yesu katika siri, hawakuenda kwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawajibu. Haleluya. Tunawasoma katika Biblia wakina Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walinyenyekea mbele za macho ya Mungu, walinyenyekea mbele za uso wa Bwana, wakajisahau, wakajitambua ya kwamba wao si chochote. Haleluya. Wakavunjika mbele za Mungu Muumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, siku ya leo sisi kama wanadamu wa leo, je, tunavunjika mbele za Bwana? Haleluya. Tunapoenda kwa mfalme wetu tukimuitisha mahitaji yetu, je, tunavunjika mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Je, tunavunjika mbele za Bwana? Tunamuomba Mungu kwa unyenyekevu? Je, tunamuomba Mungu katika imani, tukimwamini ya kwamba hakika anaenda kutenda, tukimwamini ya kwamba hakika anaenda kulifanya jambo jipya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Palikuwa na watu wawili ambao Yesu alitoa mfano wao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mmoja mtoza ushuru na mmoja mfarisayo. Haleluya. Hao watu waliondoka kwenda kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokuwa katika hali ya kusali, mmoja aliyekuwa mfarisayo, Bwana Yesu asifiwe, amejaa torati katika kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Amejaa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Amejaa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliposimama kuomba, haleluya, maandiko yanasema yeye akajisifu, akajivuna. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba tazama Bwana, mimi ninafunga mara mbili kwa juma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajipiga piga kifua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mmoja aliyeiba mali za watu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepokonya watu mali zao. Mtoza ushuru aliposimama kusali, Bwana Yesu asifiwe, hakuthubutu hata kuinua kichwa chake kutazama mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bali alitazama nchi. Haleluya. Akamwomba Bwana, akasema hakika mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hakika huyu aliondoka hapo akiwa amepokea thawabu kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mifano ya watu hao. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapoambiwa ama tunapopewa kibali, tunapopewa nafasi ya huyu ya Yesu akituamuru kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tunasimama tukisema hakika sisi tunafanya huduma sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi mimi ninavyohangaika, angalia jinsi mimi ninavyofanya kile na kile. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia wengine wapo tu. Haleluya. Tutapata thawabu. Haleluya. Tutajibiwa ndani ya maombi. Haleluya. Hatutajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukielewa siri iliyo katika maombi ya kwamba kitu cha kwanza, maombi ni ambatana na imani. Haleluya. Kitu cha pili ni kunyenyekea mbele za Muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wameomba kweli, wengine wamekuwa na malalamiko siku nyingi, wamekuwa na malalamiko, mbona mimi ninaomba na nyumba yangu bado ni vile vile? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mimi ninaomba na ndoa yangu haibadiliki? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mimi ninaomba na shida haziniondokei? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jioni ya leo ninataka tuelewe siri iliyopo katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja katika Biblia ambaye alisimama katika zamu. Ijapokuwa alisimama katika zamu yake, lakini alibaki kuwa mtu mwenye manunguniko, alibaki kuwa mtu mwenye malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba nitasimama ili nimjibu, ili nione atakalonijibu Bwana katika malalamiko yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Malalamiko yamekuwa mengi kwa Wakristo, malalamiko yamekuwa wengi kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa umepewa nafasi ya kuomba, ijapokuwa Yesu amewapa uwezo na nguvu na mamlaka, haleluya, lakini ndani mwetu bado malalamiko yapo. Haleluya. Soma Habakuki 2 kuanzia 1.
Habakuki 2 kuanzia 1 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Amen. Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anasimama katika zamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani mwake amejaa malalamiko. Haleluya. Katika malalamiko yake anasema nitasimama ili nimjibu, ili nione atakaloniambia Bwana katika malalamiko yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi maombi yetu, je, tunaomba vipi? Haleluya. Maandiko yanasema vita vyatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika hiyo Yakobo 4 kuanzia 1.
Kitabu ni Yakobo 4 mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mstari wa pili. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa tatu. Hata mwombapo, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwaomba wala hampati. Na kuomba huko tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa zetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema wacha Bwana anibariki. Haleluya. Hawa majirani watanitambua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wacha Yesu anibariki na fedha, dunia itanijua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Yesu anibariki na gari. Bwana Yesu asifiwe. Dunia itanijua. Haleluya. Twaomba ni kwa sababu ya tamaa zetu wenyewe. Haleluya. Na kwa sababu tunaomba na hatupewi, na kwa sababu tunaomba na hatupati, basi chuki inaingia. Haleluya. Wivu unaingia. Haleluya. Ugomvi unaingia. Haleluya. Vita vinaingia. Haleluya. Sasa tunaanza kukanyagana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumejaribu kuomba, lakini wakati yule aliyetambua siri ya maombi, Mungu anapoanza kumuinua, haleluya, wale ambao wanaomba lakini hawapati, wanaanza kumuinukia huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, anajiringa. Oh, anajidai. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ni yeye tu. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna mahali ambapo yeye ametambua ya kwamba kuna mtu aketie mahali pasiri. Haleluya. Na hapo mahali pasiri inanipasa nipafikie. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali pasiri inanipasa nipaendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaposema ya kwamba hatujui kuomba, bali Roho ndiyo hutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kweli huyo Roho hutusaidia. Na pia huyo Roho, ikiwa kweli hatujajazwa na huyo Roho, je, atatusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatupasa pia tuwe na huyo Roho ndani mwetu, ili yeye atufundishe jinsi ya kuomba, ili yeye atuelekeze kwa mambo gani tunayopasa kuomba. Kuna mambo mengi ya kuombea, kuna mambo mengi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mengi ya kuomba. Wakati wewe unaponyenyekea, unapoomba mbele za Mungu, unajiangalia ni nini sina. Bwana Yesu asifiwe. Huna macho ya rohoni. Haleluya. Kwa nini usiombe kupewa macho ya roho? Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba ukayahepe yale maovu ambayo yanachungulia malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini tusiombe kupewa roho ya kunyenyekea? Hatuna roho ya kunyenyekea. Mbona tusiombe kupewa roho ya kunyenyekea? Hatuna roho ya kusamehe. Mbona tusiombe kupewa roho ya msamaha? Hatuna roho ya huruma. Mbona tusiombe kupewa roho ya huruma? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo kuna siri katika maombi. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo Yesu anatutarajia tuweze kumuomba. Haleluya. Lakini kuna the important one. Bwana Yesu asifiwe. Kuna the most important. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo sina moyo wa kusamehe. Ninaenda mbele za Mungu jioni ya leo. Nimwambie Baba, niumbie moyo wa kusamehe. Leo nina roho ya uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Namwendea Mungu nimwambie leo, Yesu nipe moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nipe moyo, nipe moyo. Haleluya. Niondolee choyo ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatutarajia tukaombe. Haleluya. Lakini katika maombi yetu yajae imani. Katika maombi yetu yajengwe katika tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ninaamini ya kwamba jioni ya leo Yesu atatusaidia. Yesu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiomba mambo yetu wenyewe. Tumekuwa tukiomba vitu ambavyo havina manufaa mbele za Yesu. Haleluya. Na tunaacha mambo yaliyo muhimu ya kwetu sisi kuyaombea. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tutaingia katika chumba cha siri ili tukasemezane na huyu aketie mahali pake pa siri. Tukasemezane naye jioni ya leo. Haleluya. Haleluya. Kwa hayo machache, Yesu wa amani awabariki. Amen.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka.